Na baraza la shirikisho la mchezo wa badminton duniani limeiruhusu Kenya kushiriki katika michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka huu itakayoandaliwa jijini Birmingham. Kamati ya Olimpiki humu nchini ilikata rufaa na kuomba shirikisho hilo la dunia kuwaruhusu wachezaji wa Kenya kushiriki japokuwa kulikuwa na marufuku dhidi ya shirikisho la Kenya.
Kenya imeruhusiwa kuipeleka timu ya badminton kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola baada ya shirikisho la dunia kuiruhusu timu hiyo kucheza licha ya shirikisho la Kenya kupigwa marufuku. Kamati ya kitaifa ya Olimpiki ya Kenya ilifanya mkutano na wawakilishi wa timu ya taifa ya badminton kuwafahamisha wachezaji kuhusu uamuzi wa shirikisho la dunia la kuwaruhusu kushindana kwenye michezo hiyo. Wachezaji wa badminton watakuwa na mashindano mawili ya wazi ambapo wachezaji wanne wa kike na wa kiume watachaguliwa kushiriki kwenye mashindano matatu ya majaribio. Shirikisho la Kenya lilisimamishwa kwa muda usiojulikana na shirikisho la dunia mwaka jana hadi pale pande zinazozozana zitakapoandaa uchaguzi. Badminton Kenya lilikuwa shirikisho la pili kupigwa marufuku mwaka jana baada ya shirikisho la uogeleaji la Kenya.
Tournament. We've been informed by the players that in the last one year there has not been very many tournaments by which we could get rankings from the players, and therefore there'll be two tournaments, and the dates and venues will be announced later.